Yafahamu majaribio 6 ya kumuua Adolf Hitler ambayo hayakufaulu. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Msomaji ni Raston Kalonda. Twende sawa. Imekuwa ikiripotiwa katika vyanzo kadhaa vya habari kwa muda sasa kuwa Aprili 30 ya mwaka 1945 ndo ilikuwa siku ambayo mwili na roho ya Adolf Hitler vilitengana akiwa pale Führerbunker mjini Berlin. Inaaminika kwamba Hitler aliafikia maamuzi ya kuondoa uhai wake baada ya kuona kuwa hakukuwa na uwezekano wa vikosi vyake kushinda katika ile Battle of Berlin. Inaaminika pia Adolf Hitler alijiua kwa kujifyatulia risasi kichwani akiwa mbele ya mkewe Bibi Eva Braun ambaye naye alifuatia kujiua kwa kunywa sumu. Wengine wanasema kuwa baada ya kufa kwa wanandoa hao, miili yao iliokotwa mpaka pale Shallow Crater, ambapo hapo ilichomwa katika eneo hilo la bustani ya Reich Chancellery. Kwenye maisha ya Hitler kuna mengi sana, na ndio maana ni mamia kama sio maelfu ya waandishi wameandika vitabu vingi juu ya maisha yake binafsi na mitazamo yake ya kiutawala kwa ujumla. Katika miaka 56 ya uhai wake juu ya sayari hii, Hitler alikoswa na mashambulio kadhaa ambayo yalikuwa yamelenga kumwondoa uhai wake. Leo tutaangalia mashambulio 6 pekee ambayo ndiyo yanatajwa sana katika nakala za waandishi mbalimbali walioandika kuhusu Der Führer Hitler. 1. The Munich Beer Hall Melee Attempt. Hili ndilo lililokuwa shambulio la kwanza la kujaribu kuondoa uhai wa mwamba Adolf Hitler na lilifahamika miaka kama 20 hivi kabla ya vita ya pili ya dunia kupamba moto. Novemba 1921, ikiwa ni miezi kadhaa baada ya kuundwa kwa Nazi Party, Adolf Hitler aliambatana na baadhi ya viongozi wa chama chao hicho mpaka pale Hofbräuhaus Beer Hall ili akaseme na raia yale aliyokuwa ameandaa kwa ajili ya maslahi mapana ya chama chake. Mkutano huo ulijumuisha wanademokrasia na baadhi ya wapinzani wa kisiasa wa Hitler. Nondo alizokuwa akizishusha Hitler kutoka kwenye hotuba yake ziligeuka mwiba mkali kwa baadhi ya wale waliokuwa wakimsikiliza, hususan wale waliokuwa na mitazamo ya kisiasa tofauti na yeye. Ghafla vurugu zilizuka mahala pale, risasi zikapigwa kuelekea alipokuwepo Hitler, ila kwa bahati nzuri hakudhurika, na kisha shambulio hili liliendelea zaidi kwa sababu watu walikuwa hawafahamu Hitler kwa ukubwa huo hapo awali, ukizingatia hata chama chake cha Nazi kilikuwa bado ni kichanga na hakikuwa na misuli imara ya kisiasa. Namba 2. The Maurice Bavaud Plot. Mwishoni mwa mwaka 1938, mwanafunzi wa theolojia kutoka kule Swiss, Maurice Bavaud, alinunua pisto kwa ajili ya lengo moja tu la kumuua Hitler. Maurice alikuwa na madai ya kuwa Hitler alikuwa ni tishio kwa imani yake ya Katoliki. Hivyo alichukulia jukumu la kumaliza Hitler kuwa kama ni kazi yake ya kutekeleza maagizo ya kiroho anayoyasikia ndani mwake. Maurice alipata nafasi hiyo Novemba ya mwaka 1938, ambapo Hitler na wanazi wengine walikuwa wakienda beer hall kwa ajili ya hafla ya kukumbuka kukoswa kwao kuuawa. Alijitahidi kukaa sehemu nzuri kwa ajili ya kutekeleza azma yake hiyo, ila mazingira hayakuwa rafiki kwake, na katika kugairi kwake na kisha kuondoka, alishtukiwa na baadhi ya askari wa Hitler wakati akijaribu kupanda treni. Alikamatwa na kisha mwezi Mei 1941 Alihukumiwa kifo akiwa ndani ya gereza la Berlin Plötzensee Prison. Namba 3. George Elser's Beer Hall Bomb. Fundi mwashi aliyekuwa akifahamika kama George Elser ndiye aliyesimamia huu mchongo wa hili jaribio. Novemba 1938, Elser alitegesha bomu pale pale Beer Hall ambapo Hitler alikuwa na ratiba ya kwenda kuhutubia wananchi wake katika hafla ya kuenzi lile Beer Hall Post. Kwa bahati nzuri, Hitler aliwahi kumaliza hotuba yake na kisha akaondoka mapema kabla ya mlipuko. Bomu lililokuwa limetegeshwa na Elser ndani ya Beer Hall lilipuka dakika 13 baada ya Hitler kuondoka, likiishia kuua watu 8 na kujeruhi baadhi. Elser alikamatwa wakati akijaribu kukimbilia Swiss na kisha aliuawa mwaka 1945 muda mfupi kabla ya ukomo wa vita ya pili ya dunia. Namba 4. Henning von Tresckow's Blandi. Huu ni mchongo ulisimamiwa na baadhi ya maafisa wa polisi wa Ujerumani. Bomu lilitegeshwa katika ndege ya Hitler ambayo alikuwa ikitarajiwa kuruka kutoka Smolensk kwenda Rastenburg huko mashariki mwa Prussia. Kinara wa mchongo huo alikuwa ni Afande Tresckow na Afande Fabian von Schlabrendorff. Bomu lao halikuwa limesukika vizuri kwenye mfumo mzima wa muda wa ulipuaji wake, na hivyo Hitler akapona shambulio hilo kwa sababu ya malfunction in the timing mechanism of the bomb. Namba 5. Rudolf von Gersdorff Suicide Mission. Wiki moja baada ya kufeli kwa mpango mzima wa Tresckow, Afande Rudolf von Gersdorff naye alijaribu kutekeleza njama za kumwangamiza Hitler. Ilikuwa ni Machi ya 1943 ambapo Rudolf alikuwa amepewa jukumu la kumpitisha Hitler katika maeneo kadhaa ya jiji la Berlin na kumwonyesha silaha ambazo zilikuwa zimekamatwa kutoka Urusi. Mpango uliokuwepo ni wa Rudolf kutembea na briefcase ambayo ilikuwa na mabomu ili pindi amtembezapo Hitler ajitoe muhanga ili wafe wote. Baada ya taarifa kuenea kuwa kulikuwa na shambulio la afisa usalama kuwa tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya kumwondoa Hitler madarakani, wenye kusoma upepo walimshauri Hitler kuwa afanye kuimaliza tu vita na hata kuachia madaraka kiroho safi. Namba 6. The July Plot, Operation Valkyrie, 30 mwaka 1945. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na msomaji ni Raston Kalonda ndani ya KASACO TV.